Kwa kunipatia nafasi kusimama mbele yenu na pia kusimama katika madhabahu hii wakati kama huu. It's such a privilege even to minister to you at this moment. I thank God for each one of you kwa sababu ya kukuja na kuwa katika nyumba ya Bwana muda huu. It is very, very important. Najua sina muda mwingi, but I thank God I'm born again. Naitwa Francis, Reverend Francis Molerwa from Manyatta Christian Foundation Fellowship. Hapo ndipo ninahubiri na nashukuru Bwana, this is my second time to be here. Kwa wale tumewahi kukutana na wao in this mountain. Na because of time, nataka tufungue Biblia zetu in the book of Genesis 39 from verse 1. Mwanzo 39 na mstari wa kwanza. I'll read a few verses and I want to share with you about the benefits of walking with God. Faida, umuhimu na faida ambazo unapata unapojua siri ya kutembea na Mungu. Because Yesu alisema kwa wale walio wake wamefunuliwa siri hii, lakini wale wako nje mambo yote yanafanyika na mifano, they cannot understand. When you understand or you know the secret of walking with God, you personally, I'm talking about you personally. I'm not talking about the multitude. Siongei juu ya umati, naongea juu yako binafsi, wewe binafsi. Because even Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 5 and verse 10, each one of us, we shall stand before the Lord. Kila mmoja wetu atasimama kivyake mbele za Bwana to give an account. So mimi siongei juu ya the multitude, I'm talking about you personally, the benefit that you can get unapojua jinsi ya kutembea na Mungu. For some years, when I got saved many, many years ago, na one day God appeared to me and revealed these things unto me because I desired, nilitamani kutembea na Mungu jinsi nilipoona baba zetu wa imani wakitembea na Mungu. I desired to walk with him. Nilitamani kutembea na yeye nilipoona jinsi Mungu anawatumia, mambo yale yanafanyika. So I desired. And the desire is good to have it in your heart. Ukitamani, ukiwa na hiyo matakwa kwa moyo wako, then Mungu naye atakufunulia jinsi unavyoweza kutembea na yeye all the time. Praise God. That desire in your heart. Because kutembea na Mungu inaanza na desire kutoka ndani yako. That desire will compel you. Hiyo kutamani itakusukuma, unasikia sasa how do anything to To walk with him. Maybe kwa hizo sections zingine I'll talk about the anointing. The late Kathryn Kuhlman, huyu mwanamke alitembea na Mungu na nguvu nyingi sana, na akauliza, "Do you want to know what the anointing will cost you?" Ungetamani kujua ni kitu gani ama ni vitu gani huwa zitagharimika ama ni gharama gani itakuweko kwako because of the anointing? And she said, the anointing will cost you everything. The anointing will cost you everything, everything. Because it is worth it. Everything. Hallelujah. In our generation, many they walk as a multitude. But ni vizuri tujiulize, you ask yourself. Kuna mahali katika Luke chapter 2 inasema, the mother of Jesus and Joseph, they walked for 3 days bila kujua kama Yesu hayuko pamoja na wao. For 3 days, just in case kwamba ako kwa multitude. Walitembea siku 3. And Bible says, when they realized hayuko pamoja na wao, they went back to the temple na wakamkuta amekaa. Na wakamuuliza, "Kwani what happened?" And Jesus replied to them in Luke 4:2 and verse 49 that, "Don't you know I must be in my Father's business?" But the point ambayo nilikuwa nataka ushike ni kwamba waliguess Yesu ako katika umati. For 3 days hawakurealize kwamba ameachwa nyuma. Ni ajali kubwa. It is a great tragedy kusema ya kwamba ama kufikiria ama kudhani kwamba as long niko hapa with the man of God or maybe the members, I'm okay. God is with me. Guessing. But ni vizuri on a daily basis kujiuliza maswali whether I'm alone or I'm with him, ama tuko na yeye ama niko pamoja na yeye. Let me read those few verses about Joseph. The word of God says, verse 1, "And Joseph was brought down to Egypt. And Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither." Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Verse 2. And the Lord was with him. Just mark that on notes. Verse 2 says, "And the Lord was with him. And he was a prosperous man or successful man. And he was in the house of his master, the Egyptian."
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, akanawiri. He made progress in his life. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Verse 3. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hands. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Verse 4. Joseph found grace or favor in the sight, and he served him, and he made him overseer over his house and all that he had put into his hand. Yusufu akaona neema machoni pake. That grace ni kibali, upendeleo. Akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo yakawekwa mikononi mwake. Verse 5. And it came to pass from that time that he had made him overseer in his house and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. Verse 6. And he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not what he had, save the bread which he did eat. And Joseph was a goodly person and well favored. Akayaacha yote yaliyokuwa nayo mikononi mwake Yusufu, wala hakujua hali ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu akawa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. And it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph and she said, "Lie with me." Verse 8, malizia verse 8. But he refused and said unto his master's wife, "Behold, my master wotteth not what is with me in the house. They had committed all that he had to my hand." Allow me to read verse 9. Inasema, "There is none greater in this house than I, neither hath he kept back anything from me but thee, because thou art his wife. How then can I do this great wickedness and sin against God?" Father, we thank you for this word. May you use your word to minister to your people. Use your word to heal them and even to answer some of their questions. Use the word to solve also their problems. Because, Lord, you cannot gather us in this mountain in vain. Lord, give me utterance that I may speak your mind and your heart. In Jesus' precious name we pray. Amen. Now, tumesoma habari ya Yusufu na niseme kulingana na Biblia, Genesis is the book of beginnings. Mwanzo kulingana na wasomi wa Biblia ni kitabu mojawapo ya I don't know vile naweza kusema kwa Kiswahili, but it is the book of beginnings.
Yaani mambo yote yaliyoanza tangia hizo nyakati, they are recorded in that book. Now we can see Joseph, he was a man like you. Na wale vijana ambao wako hapa, Joseph ambao tunaongea habari yake, ukirudi nyuma katika Genesis 37, because of time, God appeared to him when he was 17 years old. Alikuwa na miaka 17. Kwa hivyo kama ni Kenya hangekuwa na kitambulisho. Alikuwa still kijana mdogo, ni kama mwana tu. But at that age, Mungu alimfunulia hatima yake. It is good to know that Mungu anaweza kukufunulia hatima yako, but katikati ya kuambie ni mambo gani ita happen kwako. So it is your responsibility to walk with him, because unapotembea na yeye on a daily basis, he will continue revealing the secret unto you and giving you the direction. Nakupatia njia na kuambia pita hii, pita hii, pita hii. He will show you the way. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah inasema, I believe, 50, no, 30 and verse 15. Can you read for us? Because I want to confirm, nijue kama ndio hiyo, that I may save time, because
Isaiah 30 verse 15. Tasoma kwa Kiswahili na Bwana atatubariki. Kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe.
no, go to verse 21, because kuna mstari natafuta ambao unasema you shall hear a voice behind you. Is that all that one? Just check.
21 nasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Yes, verse 21. Now, that is the voice from God. You shall hear, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia, this is the way, this is the way. Ukigeuka mkono wa kushoto inakwambia this is the way. Kwa hivyo you not struggle, hautang'ang'ana kujua direction ya Mungu because yeye atakuonyesha. He knows the way. He knows the way. Anajua njia. So Joseph akiwa na 16, 17 years alifunuliwa hatima yake. Isaiah 46 verse 10 says, he declares the head from the beginning. Anatangaza mwisho wako akiwa mwanzo. So he knows your future. Anajua hatima yako. Anajua mwisho wako vile utakuwa. Because hata kabla uzaliwe, you existed in the mind of God. Ulikuwa pale katika mafikira yake. Na kwa hivyo alikujua before. Sasa Jeremiah aliambiwa hivyo chapter 1 that I before ulitungika katika tumbo ya mama yako na alikujua. Kwa hivyo hauko katika kizazi hiki by accident. Alijua that utazaliwa wakati kama huu, that we fulfill his purpose. Kuna purpose yake juu ya maisha yako. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo kuna faida katika kutembea na Mungu kila siku on a daily basis. Psalm 68 inasema verse 19 from the King James that blessed be God who loaded us with his benefit daily.
Abarikiwe Mungu anayetubebesha faida zake kila siku, benefits. Kwa hivyo siongei habari ya kutembea na Mungu tu leo Jumapili. Ni kila siku, on a daily basis. Because tunapotembea naye kila siku, tunapokutana mahali kama hapa, kila mmoja atakuwa na ushuhuda wa mambo yale Mungu amemfanyia. Because God is at work, anafanya kazi. Huwezi kutembea na yeye akose kukufanyia kazi. Hallelujah. John chapter 5 and verse number 17. Hebu tusome huo mstari kidogo. Natumai tutaelewa Kiswahili zote. 5:17 John. Yohana mlango wa 5 mstari wake wa 17.
Tasoma Yohana sura ya 5 mstari wa 17 inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Amen. Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea that my Father, my Father, God, he has been working until now. And even me, I am still at work. Nafanya kazi. Kwa hivyo Mungu hajakoma kufanya kazi. He is still working. He is still working. Huwezi kutembea na yeye and ukose kuona matendo yake because he is still at work. Anafanya kazi. Hautasikia ushuhuda wa watu wengine, but you shall witness the doings of the Lord in your life, you personally. Wewe binafsi utakiri kwamba I have seen God in my life. I have seen him, nimemuona, because he is still working. He is still working. And he will continue working until the day that Jesus will come back. The writer of Proverbs 4 and verse 18 anasema, the path, njia ya mwenye haki huwa inang'ara na kung'ara. It shineth more and more and that great day. Hiyo barabara, because unapotembea na yeye, he will take you from one level of glory to another. That is his work. Hiyo ndio kazi yake, kwa utukufu moja hadi mwingine. I think last time nilikuwa hapa niliwaambia kwamba haijalishi umezaliwa wapi, because hata Yesu mwenyewe mahali alizaliwa Nazareti, hakuna kitu kizuri kingepatikana in that village. Hakuna. Kazi aliyofanya ni ya seremala, na hata baba yake, na alijulikana kwamba yeye ni seremala, mwana wa seremala. Village yao mahali alizaliwa haikuwa na any fame. Background yake ya kuzaliwa haikuwa nzuri because alizaliwa katika hori ya ng'ombe, the manger, hapo ndio alizaliwa. But we can see the King of Jews, mfalme wa Yahudi, alitoka wapi? Jeshi yote ya mbinguni, the whole of the hosts of heaven was gathered there. The wise men from east hawakuenda kwa nyumba zile za wageni ambazo zilikuwa zimejaa watu, waliongozwa na ile nyota katika hori la ng'ombe, mahali kwa zizi ya ng'ombe, mahali Yesu alikuwa. And Bible says walikuwa wamebeba Manemane, dhahabu na fedha, na wakaziweka pale chini ya miguu yake. Because according to the custom of Jews, kama waenda kuona mfalme, huwezi kuenda kumwona tu. Desturi yao ilikuwa unaenda kuona mfalme ukiwa you are carrying the most expensive things or gifts ili uende upelekee mfalme. And Jesus, he was a king. He was a king. So no matter umezaliwa wapi, ha. Some people wanafikiria kwamba kama ningezaliwa katika familia fulani ningekaa vizuri. In the plan of God alijua, because according to Psalm 139 nasema hata ile tumbo ilikubeba Mungu ndio aliandaa, alijua the one who will give birth, nani atazaa mtu kama wewe, ni Mungu aliandaa ni tumbo gani itakubeba ikulete hapa duniani. But ukifika hapa duniani, mama kitovu inakatwa, unakuwa sasa independence. It is now your mandate, your purpose in your heart that I will walk with him. Kama wazazi wangu hawakutembea na yeye, I purpose in my heart I will walk with him. I will see, nitaona matendo yake, because he is at work. He is working. He is working. Anafanya kazi. Hallelujah. Angali anafanya kazi. The writer of Psalm 44 verse 1 anasema, tumesikia na masikio yetu, baba zetu walituambia matendo yale ulitenda nyakati zao. We have heard with our ears. So even now God is still working. Ili na sisi tuweze kupatia watoto wetu ushuhuda, to encourage them, to motivate them, ili wajue ya kwamba they will not forsake the God of their fathers. Hawataachilia Mungu wa baba zao kwa sababu wamemuona, wamemuona. Haleluya. Unajua wakati wa Joshua wakivuka Jordan, wakati makuhani walisimama katika mto Jordan wakiwa na the Ark of the Covenant katika mabega yao, maji iligawanyika ikawa ukuta pande hii na ukuta pande hii. Na wakivuka, Mungu akaambia Joshua, ambia kila familia wajitwalie, wajichukulie jiwe moja katika hii mto, wajitwalie kila mtu jiwe anaiweka kwa nyumba yake. Na wakati wa watoto wenu wakiuliza maana yake jiwe hii, mtawaambia Mungu wa baba zetu kuna wakati alikauza ile bahari, ile mto kubwa ambayo ilikuwa inafurika, haungeweza kuvuka, lakini kuna wakati aligawa ikawa dry na tukajitwalia mawe ili watoto wenu wasije kukana imani ya baba zenu ama Mungu wa baba zao. That was the reason. Kuna umuhimu wako binafsi, no matter your age. Joseph alikuwa 17 years old wakati alipurpose in his heart, I will walk with God. Psalm 115 verse 13 says, God will bless those who fear him, both small and great. Atabariki wanaomcha, wanaomwogopa, wanaomheshimu, wadogo kwa wakubwa. No matter your age, no matter your age. Kuna watu walitembea na Mungu wakiwa wadogo na wakawa watu wazima, wakaona matendo ya Mungu na wakamalizia vizuri, carrying the mantle, the anointing, the power, the glory of God in their lives. God is not a respecter of person.
Asifiwe. When you go back, ijapokuwa it was the plan of God, Joseph aende Misri. Hebu tusome mstari mmoja katika Genesis 37 because it is also going to know the background kidogo as we continue. Genesis 37 line 28. Kwa nini walimuuza? What was the reason? Verse 28. 37 line 28.
Tutasoma Genesis ama Mwanzo 37 mstari wa 28. Biblia inasema wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waismaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Now, his brothers, they sold Joseph out of jealousy. Wivu, because alikuwa na karama ya kutafsiri mambo, ya kuona mambo, na wakamwonea wivu. Hata akikuja wanasema huyo ndio muota ndoto anakuja, tutamfanyia nini? Akifika tu tumweke ndani ya shimo. But let me tell you, you cannot bury the gift of God or that which is born of God. Kile kimezaliwa na Mungu huwezi ukafunika wala kuizika. You cannot. Isaia anasema mtumishi wa Mungu pia ni kama kisima, ikifunikiwa hapa inatokea mahali pengine. That is how the men of God look like. Hii kisima inafunikwa inatokea mahali pengine, maji inaonekana. Because wakati wa Ibrahim walifunika visima because Ibrahim alibarikiwa na Mungu. Wakati walitengana na kijana ndugu yake Lot akaenda kule Sodom, naye Ibrahim alipanda milimani. Na vile alizidi kupanda milimani, visima zikaenda kuchipuka, zikaendelea kuchipuka. And out of jealousy, the people of the land wakafunika visima vyote. Na wakati wa kijana yake Isaac, Genesis 26, akaanza kufukua zile visima tena. Out of jealousy wakamfukuza. Ndio Biblia inasema they inherited who? Isaac. The way they did to the father, they did to the son. But out of jealousy walimuuza. But the man was in the purpose of God. So no matter unapitia mambo yapi wakati huu, as long you are walking with him, fear not. In that path, hiyo barabara unapitia, kama ni yeye mko naye, ni yeye anaongoza hatua zako, ni yeye anajua. Hii ni mapito unapitia tu. To give you a testimony, ili uweze kuencourage some brothers and sisters tomorrow katika imani, waambie msijali, hii ni kidogo tu. This is too little. God did 1, 2, 3 to me, he will do to you. Because he's not a respecter of person. Haheshimu binadamu. Out of jealousy, walimuuza. Bwana asifiwe. One of the ways to go up, njia moja ya kwenda juu ni ukiona ndugu yako amebarikiwa, celebrate the blessings, then thank God for him because also your season is coming. Praise God. When you kill your brother in the time of his or in his season, then wewe hautaonekana wakati wa season yako, because whatever you sow, you shall harvest. Ukiona mtu amebarikiwa, celebrate the blessings, Knowing that my time is coming, my chance is coming. Kuna vitu viwili Mungu anyimi wanadamu, two things ambazo kila mtu anapewa in this world, no matter umetoka wapi, whether you're black or white, learned and learned, haijalishi, lakini kuna vitu mbili hauwezi kukosa. In the book of Ecclesiastes, because of time, let me just go to that verse. Ecclesiastes chapter number 9, verse number 11 inasema, ni Solomon aliandika kitabu hiki wakati wa uzee wake akiwa na 60 years. Wakati alikuwa anamalizia miaka yake, hiyo ndio that time he wrote that book of Ecclesiastes. Na akasema verse 11, I returned and saw under the sun. Number one, the race is not to the swift. Mbio si ya wale wanajua kufanya nini? Kukimbia. Number two, the battle is not for the strong. Sisi tunasoma, sisi tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ama kuna watu wangali wanatafuta tu. Haleluya. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni battle is not for I return and saw under the sun. Hapa duniani sasa, not in heaven, here on earth. Hii ni mambo ina happen here on earth. Race is not to the swift. Because kuna wakati unapiga mbio, unaonekana kweli umeenda. Na kuna wakati season yako ikifika mwisho, another one will come, apige mbio mpaka unashangaa, hala, ilikuwa ihappen namna hiyo? Hata in this country, si mliona? Eh? Sina wakati Kipchoge yule ambaye alikuwa anakimbia, hata ilibidi atokee. Na alikuwa amekimbia less than 2 hours. Eh? Ni 50 kilometers or 40 what? 42 kilometers. Chini ya masaa 2. Na kuna wakati alijaribu tena akatokea, ikawa hawezi kumaliza. Na sasa mwingine akapita na akamaliza. Race is not to the swift. Hii ni kusema ya kwamba ukiona umepiga mbio, never despise those who are behind you. Usikawahi kuwadharau. Ukiona umekimbia sana na umepita uko mbele, usikawahi kudharau walio nyuma hapa, kwa sababu pia wao wana master your steps vile unakimbia. They follow your steps. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbio si ya wale wanajua kukimbia. So ukiona umekimbia, celebrate. Na wale ambao uko mbele yao, msimlete chini. Celebrate the victory because yours is coming. Number two, battle is not to the strong. Vita si ya wale wanajua kupigana vita. Maana Mungu akiwa na wewe, Mungu akiwa na wewe ndiye anakubeba, anakupeleka. I remember in our land kuna another lady walienda kwa recruitment ya wanajeshi, na alikuwa amepita vizuri kwa mitihani yake, na kwa kimo chake, urefu wake, mwili, kila kitu alihitimu, lakini akasema, "God, unless you help me now, wakati wa mbio sijawahi kukimbia, sijawahi kukimbia kabisa." And this lady alikuwa, she was so committed in the house of God. She walked with God. Do you know, wakati wa kukimbia ni yeye alikuwa wa kwanza, na alisema yeye kile kilimshangaza ni kwamba alisikia kuna mkono umemshika, akiangalia nyuma haoni anything, haoni mkono, lakini anasikia kuna mkono umemkamata. Anaenda. Umewahi kukimbia kilomita ambazo ulikimbia na hakuna jasho? No sweat. Akiangalia nasikia kuna mkono, akiangalia sioni mtu, lakini amekamatwa. Battle or race is not to the swift. If God is with you, he will back you. The heaven will back you.
Itasimama nawe, it will back you. Mbingu itasimama nawe, itakusukuma. Hata wakati wa Daudi alisema, wakati alikuwa anapigana naye, ndio inasema hapo jambo la pili, battle is not to the strong. Usiseme ya kwamba mimi niko na nguvu ndio sababu nilishinda hiyo vita. No. David said in Psalm 18 verse 18, they confronted me in the day of battle, in the day of my calamity, but the Lord was my support. Mungu ndiye alikuwa support yangu. They tried to bring me down, to finish me, but God was my backup. He was my support. He will support you. Hallelujah. Hiyo ndio umuhimu wa kutembea na Mungu maishani mwako, because hata wakikupeleka kwa kona wakati wa calamities, wakati wa shida, the heaven will back you. The heaven will support you. The heaven will help you. Mpaka wanashangaa ulipita hapo namna gani? Hata wewe mwenyewe unashangaa nilitoka hapo namna gani? Kwa hivyo mambo yale mnapitia wakati kama huu ni mapito tu. Ni mapito. Na wengine wanauliza, na je, vile nimekaa na Mungu, why all these troubles? Hizi shida hizi nazo zinatoka wapi? Let me tell you, katika hali ya mapito mkiwa na Mungu, kuna wakati mnapitia mahali. Huh? Psalm 23 verse 4 says, though I pass through the valley of shadow of death, I fear no evil, because the Lord is with me. The rod and the staff, they comforted me. Fimbo yake na rungu yake vyanifariji mimi. Nikipita katika hiyo bonde ya uvuli wa mauti, siogopi mabaya, maana Mungu number one hako pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. The Holy Spirit and the Word of God, they comfort your hearts. Roho Mtakatifu kuna wakati anakufariji moyo kupitia maneno, anakufariji moyo wako, anakuambia worry not. Hii ni mapito. Anatumia neno. Najua in those days Daudi akiimba hiyo Zaburi alikuwa mchungaji, alitolewa na Mungu katika kuchunga kondoo. Unajua kila mchungaji wa kondoo alikuwa na vitu viwili, two things. Alikuwa na hiyo fimbo na alikuwa na that the staff and the rod. Hiyo rungu na hiyo gongo ambayo ilikuwa ni mkwanju. Hiyo mkwanju ndio alikuwa anatumia kubeba chakula ukienda kuchunga kondoo. Na hiyo mkwanju ndio pia ilikuwa inatumika kondoo akiingia kwa kichaka ndani, unatumia kuvuta ile kondoo, unaitoa nje, unaishika. Then you use the same to discipline the sheep. Uiambie usirudi hapo tena. Lakini ile rungu ilikuwa ya kupigana na adui. So walikuwa trained very well, wakiona adui vile watatumia hiyo rungu kushambulia adui asimalize kondoo. Na tunaona Daudi akisema kwamba hata wakati dubu na simba walitokea niliwararua, hawakuchukua hata kondoo moja. So when you pass through the shadow of death, through that valley, fear not. Ni mapito. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaona unapitia mahali mpaka unashangaa nitatokea wapi? Umewahi kupitia mambo mpaka unashangaa na ninakuanga wapi? Je, mpaka unauliza Mungu, are you still with me? Uko pamoja na mimi? But Bible is the answer book. In the book of Psalm 91 and verse 15 says, even in trouble I will be with you. Hata kwa shida nitakuwa na wewe. I will deliver you and honor you. Can you read that verse 4? Last one of God. Verse 15, Psalm 91.
Psalms 91 verse 4.
Verse 15, 15. Kumi na mstari wa 15.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Ataniita nami nitamuitikia, Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Amen. Now, you'll call upon him in that trouble. The Lord will be with you in that trouble. He will deliver you and honor you. No honor ni akuokoe, akutoe kwa hiyo shida na ajitukuze na wewe, ajiheshimishe na wewe. Aonyeshe ya kwamba watu because kuna watu ambao they celebrate when you are down. Hata Mika inasema ambu yangu isifurahi nikiwa chini, itainuka tena. Unajua kuna watu ambao wakiona uko chini they celebrate. But Bible says kwa hiyo shida Mungu atakuwa na wewe, akuokoe na akutukuze, akupee heshima, akuheshimishe. Kwa hivyo trouble does not mean you are alone ama uko peke yako. God is with you. Hiyo ni season. Bwana asifiwe. Zaburi inasema 84 verse 6, unapopita katika bonde la vilio, the valley of Baca. Baca ni Aramaic. Ukipita kwa hiyo valley, hiyo bonde la uvuli wa vilio, mahali unalia, unaomboleza mpaka unashangaa until when? Maandiko inasema unaifanya kuwa mito, visima vya maji. Yaani unalia kiasi kwamba ni kama ni mito, ni kama ni visima vinatokea pale. Because every day you cry, at night you cry. Wahi kuingia kwa kitanda yako huku kwa sitting room, you pretend things are good. Hautaki watoto wajue kwamba kuna mambo unapitia, Unafurahi, mnaomba pamoja, lakini ukiingia kwa bedroom yako, pillow yako ndio inajua, inakuwa maji, inakuwa ni kama mito kwa sababu ya mapito unayoyapitia. You cry alone. You cry alone. Ukiingia hapo mpaka sasa ukifungua mdomo wako hauna maneno, ni maji tu, ni mito tu. Macho yako inasuruzika machozi. You send tears ina flow. Ile inakuchoma huku. Ukipinduka pande hii, ukiamka tu unakumbuka mapito, unaanza kulia tena. Ndio Bible inasema when I pass through the valley of Baca, hiyo valley, hiyo bonde la vilio naifanya kuwa visima vya maji. Kwa hivyo hata wakati unaona unapita mapito, unalia, mambo ni kama yamestick pale tu, ni kama haitoki, worry not. The other verse 7, it has the answer. Because the Bible says, when you pass, haisemi kukaa, unapopita, hiyo ni mapito unapita. Hiyo si makao. That is not your dwelling place. Your dwelling place, according to Jeremiah 17, verse 12, inasema, the glorious high throne from the beginning, that is the place of your dwelling. Hiyo ndio makao yako. But hii ni mapito unapita. When you pass through the valley of Baca, the valley of tears, the valley of crying, the valley of mourning, unapita. Mpaka wengine kuna mahali umefika sasa hujui kutaenda namna gani. You cry, kuna shida imekusukuma, unalia, maybe ni uchungu kwa mwili wako. You cry day and night. There was a time I was very sick for 2 years. And by then I was still a pastor. Na sijawahi kukosa kuhubiri. Lakini nikitoka hapa, uchungu ile niko naye, it is between me and God. Naenda sasa ninaanza kulia. I cry to God. Because magonjwa mengine hata Zaburi inasema inahitaji machozi tu. You cry. Because hauna maneno. You are so, ukiona mtu ambaye analia ni so desperate. Nimefika mwisho. I don't know what to do. And then God came one day. Mungu alikuja tu siku moja. God came one day. In fact, God came when that time tulikuwa tumetembelea our Archbishop, Isikuwe Precision. We were 12 pastors by then only. And we had a sacrifice of 120,000 And so ndio tulienda. Na tulipopatiana hivi, let me tell you, it was my day. Mimi kupeana tu hivyo, vile tulisimama tukapeana, hata si kuombewa, nilisikia ni kama kitu imetoka juu, ni kama maji imenitoa hiyo nguo yote mpaka kwa miguu. Hey, mpaka nikashangaa, nikafinya kila mahali, nasikia mimi niko okay. Singeweza kuendesha gari by then, nilikuwa nakaa nikiinama, kidneys ziko na shida. Let me tell you, that was the end of the problem. That was the end of the problem. Hata ukipita katika mapito ya shida, make sure you are not alone. God is with you. You are not alone in that valley. Kwa hiyo shida, Daudi alikuwa na moyo kama wa Mungu, moyo, na Mungu akasema, this man, he has a heart after my own heart. Lakini angalia akiombewa na somebody else katika Psalm 132 verse 1, God remembered David and all his afflictions. Kumbuka Daudi na mateso yake yote. He was a man of God. He was anointed. God was with him. Alipakwa mafuta mara tatu. But he had afflictions. Zaburi inasema 34 verse 19. Many are the afflictions of the righteous. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana muokoa na yote. Mateso ni mengi. Kuna wakati mateso inaweza kuwa ni magonjwa, mnaombewa, unashangaa kwani nilirogwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Najua nilipookoka nika-attend camp moja, nilihudhuria, nilitokea hata zote. Mpaka sasa one man of God came akaniuliza, let me ask you, ni lugha gani unaelewa? Nikamuuliza why? Akaniambia maana sioni kama unaelewa vizuri because mhubiri yeyote akisimama uko kwa hotako. Nikamwambia naelewa zote. Oh, akaniambia kumbe unaelewa wakati wale wanaitwa. Nikamwambia mimi si wengine, ni mimi. It is me. Siangalii mtu mwingine. Message ikikuja niko hapa. Let me tell you, kulikawa na turnaround that week. Ilikuwa one week, lakini kukawa na change in my life. Nikitoka hapa kuelekea kijijini mahali nilitoka, nilihubiria watu, ilikuwa kama moto wa kishaka. Nilikuwa nasikia the anointing that is upon my life ni zaidi. Mimi hata singeelewa, maana sikuombewa kujazwa na Roho. Mimi nilijazwa na Roho nikiwa kwa gate ya camp. Nikienda ili after salvation kwenda tu, ndugu mmoja akanisalimia, nilianza kuongea na tongues. Alinisalimia na kifua because the first time kusalimiwa ilikuwa hiyo. Sasa nikusalimiwa hivi, kapigwa kifua hivi na huyu ndugu, nikaanza kuongea na tongues. Nikiingia kwa hall, ni mimi wa kwanza kuongea na lugha, zikatafsiriwa. Mpaka nikashangaa ni what is happening. That was the day mambo changed in my life. Let me tell you, child of God, to walk with God is very, very important. Our father by then, because I was there, our archbishop by then, he was a reverend kule Nyahururu. Maybe I was a pastor by then in our land. And this man is from this land of Embu. He was called here in Benson. Sijawahi kuona mtu wa Mungu alitembea na Mungu kiasi hizo, mpaka nikauliza Mungu, I desire. Nilikaa na nikaambia Mungu sasa now, because I want to get what this man is carrying. Nikawa intercessor wake. Anytime kukiwa na camp, ninafunga. We were around 7. Tunafunga the whole week tunafunga kwa sababu yake. Naye akisimama anaongea hours and hours. He carried the grace. Miracles took place. Ilikuwa ni kama, you can imagine, tunahubiriwa mahali kama hapa, mkutano unaisha, tunaenda. Watu wakienda mahali walikuwa wanalala kwa dorms, Mtu ambaye hasikii anaingia kwa hall, masikio inafunguka bila kuombewa. Anaingia, mwingine aliingia macho ikafunguka. Kile tulisikia ni nduru na hakuna, because the house was full of the presence. The anointing of God was there. Hey. I desired to walk with God. I desired. Because that mantle ya mtu wa Mungu ilienda na mtu ambaye alielewa, the one who followed him to the end. And he served him. He took some of the anointing. I don't know. Bwana asifiwe. Wacha tuombe.